Ninapozungumza kwa habari ya maisha yenye mguso, hii inatupa picha ya wazi kabisa kwamba kuna maisha ambayo hayana mguso. Mpango wa Mungu wa kumuumba mwanadamu ilikuwa ni kumfanya mwanadamu awe ni mtu ambaye ataishi maisha yenye manufaa, si tu kwa ajili yake mwenyewe, lakini na kwa ajili ya watu wengine. Ukisoma vizuri kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 61 mstari wa 3, maandiko yanatuita wacha Mungu kuwa ni miti ya haki. Mungu anatufananisha na miti ya haki. Sasa siku zote tunaelewa kwamba mti lazima uzae matunda. Kila mti una matunda yake. Kusudi la Mungu kwa kila mmoja wetu ni kutamani kuona tunaishi maisha ambayo yanaonyesha uhai kwa kuzaa matunda yapasayo toba. Mungu ametuleta duniani mimi na wewe ili tuzae matunda kwa ajili yake. Ninaamini ya kwamba haujawahi kuona mti wa aina yoyote ukila matunda yake wenyewe. Huwezi ukakuta mahali mchungwa au mwembe umeketi mahali halafu unakula matunda yake wenyewe. Zaidi tu utakachokiona ni kwamba utaona mti ule unapozaa matunda, watu huja na kuchukua matunda yale na kuyatumia kwa manufaa ya afya zao. Na haya ndiyo makusudi ya Mungu ya asili kwa maisha ya kila mmoja wetu. Mungu angetamani kuona unaishi kwa ajili ya watu wengine. Mungu angetamani kuona mimi na wewe tunaishi maisha ambayo yana manufaa kwa jamii ambayo imetuzunguka.